Sawa. Ulifanyika mkutano wa chama cha CCM Dodoma, wasanii walikuwa wengi sana walihudhuria kule.
Ndiyo.
Nilitegemea na yeye nitakuona, japo sikukuona mama yangu, na najua ni mwanachama wa CCM.
Mm.
Mbona sikukuona mamangu?
Ndiyo, kwa sababu nilikuwa kidogo nimetoka kwenye harusi ya kijana wangu, alafu pia hapa katikati nilikuwa mimi mwenyewe naumwa, pumu inanibana sana.
Mm. Mm. Eh, eh,
Kwa hiyo nikasema hata nikienda nitakuwa yani sina ile amani yani.
mm. Eh,
Nitakuwa naumwa huku pumu huku nini, sitoweza.
mm. Okay.
Kwa hiyo lakini inshallah mimi nipo, Samia mitano tena, mimi ya kwangu atapata voti na nampenda sana.
Mm. Eh, eh, okay.
Nchi yetu bwana naipenda, nchi ya amani yenye furaha.
Mm.
Kwa hiyo CCM kwanza ndio imenizaa, imenikuza, imenilea na mpaka leo niko hapa, si unaona nimevalia vazi la CCM.
Okay. Mm. Umependeza. Kweli kabisa.
CCM oye!
Oh yeah. Sawa, moja kitu ambacho kilitrendi kwenye mitandao tukiachana na yale mengine ya Chama cha Mapinduzi ni interview ambayo alifanya Wema Sepetu, na kuna kipande kidogo sana kilisambaa sana, kipande ambacho kilimuonyesha kuwa au vile ambavyo alikuwa anazungumza ameshakata tamaa kabisa suala la kupata mtoto, na kama ulitazama ile interview ama kile kipande, Wema Sepetu unamwona kabisa kama anataka kulia kwa aina ya maswala ambayo alikuwa anaulizwa, lakini kubwa zaidi ni yeye kutokupata mtoto.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Yaani ameshafika stage anasema mimi tena siwezi kupata mtoto, labda Mungu ameamua iwe hivi.
Mm. Mm.
Mimi ningependa nisikie busara zako kama mzazi kwenda kwa Wema Sepetu, kwa sababu naamini wewe unafuatiliwa sana, naamini hata hii pia yeye mwenyewe akiiona maybe inaweza ikamtia moyo kwa namna moja ama nyingine.
Kwa kweli nimwambie kitu Wema wangu, kwanza nakupenda sana.
Mm.
Alichokisema hata mimi nimejisikia vibaya kama mama, kusema kweli, kila mama anatamani mtoto wake apate mtoto azae.
Mm. For sure.
Imenitia uchungu kuona amekata tamaa, lakini namuombea kwa Mungu atapata mtoto mwema mwenye kheri na yeye, na kama Mwenyezi Mungu hakumjalia kupata mtoto, basi atapata zaidi ya mtoto.
Mm. Mm.
Unajua Bwana Mwenyezi Mungu anapokupangia jambo ni kuwa kuna kheri mbele yako, na kama hakukupangia jambo pia lipo kheri mbele yako.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo yeye kwanza, kama Mwenyezi Mungu kapenda apate mtoto atapata kwa idhini yake Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Mimi sijakata tamaa kwa Wema kutopata mtoto, atapata.
Okay.
Namuomba kwanza ile kauli ya kusema amekata tamaa aiondoe.
Mm.
Hawezi kujua pale aliposema amekata tamaa, pengine Mwenyezi Mungu kashaweka mkono wake, atampatia mtoto, tena mtoto bora, mtoto mwenye afya, mtoto mwema, mtoto wa kuja kumjali yeye mama yake.
Mm. Mm.
Atapata mtoto, nimwambie asikate tamaa. Na mimi kama mama yake nampenda sana, niseme kweli, nampenda sana Wema, nampenda yani toka mwanzo nampenda mpaka sasa hivi bado nampenda na namuombea sana, ila tamaa asikate na asijali watu wanamuita yeye mgumba sijui nini.
Yeah. Okay. Okay. Mm.
Kila kitu bwana, mipango ya Mwenyezi Mungu. Wao walozaa wamepangiwa na Mwenyezi Mungu na wasiozaa pia. Na daima binadamu tuko hivi, ukipata unaambiwa ushukuru na ukikosa ushukuru usikufuru. Kwa hiyo vyote vya kwetu.
Okay. Na alipoulizwa kuhusiana na ikitokea akaolewa mume wake na nini kama atataka mtoto, nilikuwa amejibu na kusema kuwa mume wangu inabidi akubaliane na vyote na ajue tatizo langu kuwa mimi siwezi kupata mtoto.
Mm. Mm.
Ile ikazidi kuwagusa watu zaidi, labda wengine wakasema inawezekana kuwa maybe ndio sababu ambayo inafanya Wema Sepetu asiolewe, akapata tu watu wa kuishi nao na nini, nafika muda fulani wanaachana.
Mm.
Nadhani ni moja ya sababu pia ambayo inapelekea Wema Sepetu asifunge ndoa au asiolewe.
Hapana, wanaolewa ambao watu wazima wameshamaliza, wameshakomaa siku na hawazai tena, wanaolewa. Itakuwa yeye bado mtoto mdogo, miaka 35. Yule ni mtoto wangu wangapi? Mtoto wangu watatu yule. Atazaa tu, atapata watoto tena, si mtoto watoto. Na unajua wanaume sio wote kama wanafata watoto kwa kuoa, sio mwingine anamfata yule kama yule.
Yeah.
Kwa hiyo kama mwanamume yoyote ambaye anataka kwa Wema lazima mtoto, ndo atasema hawezi kumuoa, lakini kama mwanamume anamfata Wema kama Wema, basi atamuoa tu na atapata mume.
Mm. Okay. Okay.
Mm.
Kwa imani yako unaamini Wema atapata mtoto, ipo siku tu.
Ndiyo, Mwenyezi Mungu akitaka anaweza kupata mtoto.
Okay.
Hakuna mtu ambaye kwanza, dunia sasa hivi watu wanazaa, hata umri wangu watu wanazaa, wanaenda wanapandikiza.
Cool. Mm.
Yeye labda kajikatia tamaa mapema, wakati zipo sehemu hospitali chungu nzima za kwenda kupandikiza, anaweza kupata mtoto.
Yeah. Okay.
Mm.
Sawa, nikitoka kwa Wema Sepetu nimeona pia Diamond na Zuchu wametrend hapa katikati, Zuchu akitaka kuachana na Diamond na kuifikisha pia mahakamani kampuni ile ya Wasafi na vitu kama hivyo. Swali langu linakuja, unadhani why mahusiano ya watu maarufu mfano kama Zuchu na Diamond waga hayalast, hayakai muda mrefu, lazima zitatokea ups and down na wataachana vitu kama hivyo?
Mimi kule kwanza nadhani kuna kiki. Kuna kitu ambacho kinatokea, kinakuja kikubwa, sisi hatukijui, lakini kipo kitu kikubwa kinakuja kwao.
Okay, okay, hatukijui for sure. Okay.
WCB itakuwa lazima wana kitu kikubwa.
Eh, eh,
Sasa kwa kuzungusha akili za wanadamu ndio kinaonekana kifanywe hivyo, lakini mimi nadhani wanacho kitu.
eh, okay, okay.
Na ukisema mahusiano ya watu maarufu mengi lazima yapate kitu kama hicho,
Mm, mm,
kwa sababu watu wanakwenda kiumaarufu maarufu, na ukiyapeleka mapenzi yako mitandaoni kimaarufu yanakwenda kiumaarufu, lakini kama hukuyapeleka kiumaarufu yatazimika huku huku chini kwa chini, hakuna mtu atajua.
for sure. Okay. Mm, okay.
Lakini sisi ambao tuko huku nyuma tunaangalia, tunaona kama watu maarufu ndio wana trendi sana, kuachika, kuwa skendo, lakini ni watu wote wako hivyo, sio watu maarufu tu.
Mm, mhm, mm. Okay. Okay. Ila kwa Diamond na Zuchu unaona pale ni kiki.
Pale kiki.
Okay. Okay.
Kiki ile ipo.
Okay.
Kuna kitu kikubwa na mimi nahisi kabisa.
Eh,
Kwa sababu kuna siku nilisema hiyo hapo kiki jamani, hiyo kiki, na ikatokea ikaja kweli.
eh, ikawa kweli. Okay.
Kuna bibi mmoja alitokea kama mie, yule mtu mzima kama mie.
Mm.
Alitokea, alikuwa na yule bwana wana mara kwenye swimming pool wana, nikasema jamani hiyo kiki itakuwa kweli, ilitokea ni hivyo.
Eh, okay.
Na wao pengine wana kitu kitena kikubwa pengine ambacho sisi hatuwezi kukijua.
Okay. Okay. Wanacheza na akili za watu tu.
Sana siku hizi duniani si kiki ndo utatrendi.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ndo wao tena.
Okay. Sawa, lakini pia nimeona kilichotokea kwa au kinachoendelea sasa hivi kwa Harmonize na Abigail, watu wanasema kwenye mahusiano, lakini pia hata wao wenyewe kwenye Insta stories zao wanaonyesha kabisa wameshibana. Mama, nimeongelea tu Harmonize na Abby Chams umeshika kichwa, ina maana unayajua yanayoendelea. Eh, eh,
Yaani nimeona ile kitu nikasema sasa hivi tembo
eh,
sasa hivi kawa chozi. Chozi mdudu fulani hivi anapanda mbuyu.
eh.
Akishakuwa kwenye mbuyu anakuwa haonekani. Ni ndege mdogo sana, alafu apande mbuyu.
Ah, okay.
Sasa ndo Abby Chams amekuwa kama chozi kapanda mbuyu.
Eh, kapanda mbuyu.
Kusema kweli, kama ni kweli wanapendana, tembo kazoea, lakini ni mama kazoea watu hapana hapana.
Eh, eh.
Pale kweli
Mm,
inawezekana yule mdogo mdogo safari ndo chaguo lake.
mm,
Lakini nimegundua
mm,
watu maarufu ambao wanakuwa na tembo wanazunguka hapo kwa hapo, na mbaya sana.
mm, mm.
Katoka kumchukua huyu, kamchukua huyu, kamchukua huyu, kamchukua huyu, mbaya sana.
Yeah.
Inatengeneza chuki.
Mm-hmm.
Kwa sababu ex yuko huyu, ex mwingine huyu, wanapelekeana, wanachukiana wanawake kwa wanawake. Lakini yeye tembo mwenyewe ndo mfalme wa tembo.
Kwamba tembo kabeba digidigi.
Umeona?
Eh,
Mfalme wa tembo duniani ndo yeye. Yaani Harmonize, kwanza niseme kweli, Harmonize nampenda.
okay. Eh,
Nampenda nyimbo zake, yani ziko ndani ya moyo wangu sana sana, nazipenda sana.
mm.
Ana mashairi ya kutunga ya kuwavuta wanawake, kwa hiyo wanavutiwa na yeye.
Ah, okay. Okay.
Niseme kweli, na hata akipanda stejini ile michezo yake inawafanya wale wavutiwe, na ndio wanavutika tena.
Mm. Okay.
Anawavuta na atawavuta wengi, sio huyo tu, na wengine wapo nyuma yake.
Okay. Eh, okay. Hili swala la kutoka na Abby Chams, tushazoea kweli Harmonize ni mtu ambaye anapenda watu wenye miili mikubwa, lakini pia kwenye Insta story yake aliandika kuwa akili ni bora kuliko makalio, na hii ni mara baada ya kutoka na Abby Chams.
Ndio.
Kwa hiyo mambo eh, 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 kweli eh, eh,
Aha. Mambo ni moto zaidi ya fire. We. Kwa hiyo ni kweli mimi ninavyoona inawezekana, lakini inawezekana, kwani kuna ubaya gani tembo akimpenda hata digidigi yule mdudu sio mbaya, ili mradi mapenzi.
eh, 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 mm,
Na kama yapo mapenzi ya kweli, safari hii tutayaona.
mm, okay.
Safari hii tutaona.
Na unajua hii 2025 tutaona mengi sana, 2026 tutadunda mpaka 2030, yani tutaona mengi sana.
Okay.
Wataachana wao lakini wengine wapo.
Okay.
Watadunda.
Okay, nimeona pia baadhi ya watu wamemwataki au wameiataki familia ya Abby Chams kwa sababu Abby Chams anasimamiwa na familia yake, mama yake na dada zake ndio wanasimamia muziki wake.
Ndiyo. Ndiyo.
Nimeona wengi wamewataki familia na kusema kuwa mama Abby Chams haoni mwanae anaenda kupotea, haoni Harmonize kile ambacho anakifanya kwa hao wanawake wengine. Kama mzazi, lakini pia kama mtu ambaye unafuatilia haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, nadhani watu wako sawa kumwataki mama Abby Chams kuwa mtoto wake anakosea au haoni mtoto wao na anaingia kwenye njia ambayo si sahihi.
Hawako sawa kwa sababu siku hizi watu hawapangiwi maisha yao.
Okay.
Kila mtu ana maisha yake anayoyataka.
Okay.
Mtu akitaka kuvua nguo anavua, akitaka kuvaa anavaa, ni maisha yake.
Okay.
Zamani bwana, ilikuwa huwezi kufanya upuuzi.
Okay.
Watu dunia nzima watakuja kwako wewe, watakusema, watakufanya hivyo, watakufanya. Lakini dunia ya sasa kila mtu ana maisha yake aliyoyashika kwenye mkono wake.
Yeah.
Akiamua kuingia kwenye mitandao, akiamua kufanya ubaya, akiamua kufanya uzuri ni ya kwake, hakuna kuingiliana. Kwa hiyo hawana haki ya kuingilia maisha ya mtu. Wawaache tu wazazi.
Okay.
Pengine wenyewe ndio wameona raha pale. Huwezi kujua pengine wao ndio walichagua huyu ndio mtu sahihi kwako. Alafu mimi nasikia yule mtoto alikuwa bado mzima.
Alikuwa bado mzima.
Niliambiwa yule bado yuko sildi. Sasa labda sildi ndio tembo anaenda kuifungua.
Okay.
Hatuwezi kujua.
Okay. Mama mwenyewe alisema mwanangu bado yuko sealed huyu.
Basi ndio sildi tena ndio inaenda kufunguliwa sasa hivi.
Okay. Wazazi wameona hapa ndo sehemu sahihi.
Wameona pengine kuna maslahi, na wazazi wa siku hizi wengi wanafata maslahi kwa watoto wao.
Okay.
Unadhani mtu anataka mwanawe awe na maskini? Hakuna. Yaani ile ndio nyimbo zamani, umaskini wangu haunipita hayuri. Sasa hivi hakuna hicho kitu. Kila mtu anataka mwanawe aende paliponono, ila wale watu ambao wameshiba dini, wanajua ustaarabu, ndio wanaona pesa sio kitu chochote.
Okay. Sawa. Nitoke huko nikuulize swali hili, nimeona linaongelewa sana, nadhani ilikuwa TikTok kuhusiana na wapenzi, mambo ya kuachana achana, mwanamke kumwacha mwanaume kwa sababu ya maybe maumbile yake madogo, wengine wanasema anataka makubwa.
Ndiyo.
Ningependa nikuulize hii ina uhusiano gani mwanaume kuwa na maumbile makubwa na madogo, maybe yako vizuri kwenye nadhani ushaelewa.
Unajua kila mtu na utashi wake. Kuna mwanamke ambaye anapenda maumbile ya kawaida, mwingine anapenda ya katikati, mwingine anapenda makubwa, mwingine anapenda madogo. Ni utashi wa mtu tu.
Okay.
Kwa hiyo haina tatizo.
Okay.
Mtu akiamua anataka mzigo mkubwa, atamtafuta wenye mzigo mkubwa. Akiamua wa katikati, atampata. Lakini utamjuaje kama hujamtesti?
Okay, kwa lazima utestie.
Mwingine unakuta maumbile madogo lakini huko kwa anaenda kufumukia ndani kwa ndani. We. Kuna watu wana dawa zao. Wewe unamuona ukimwangalia ana maumbile madogo. Lakini chukua sasa uone kama hujafumuka kizazi.
Okay. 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 Sawa, nimeona kuna moja hivi ulizungumzia kuhusiana na wanaume wenye Okay, kohoa mama yangu, kohoa.
Ngoja nikohoe.
Pole.
Pole.
Pole, pole.
Pumu inanibana sana siku
Okay.
Pole.
hizi.
Oh, pole, pole. Sawa, twende hapo. Nimeona kuna moja ulizungumzia wakati kwa Wasafi kuhusiana na wanaume wenye vitambi kutokuwa vizuri wanapokuwa kitandani.
Ai, jamani mnanichokoza.
Kuna baadhi wenye vitambi wakaja juu wakasema, we mama we, tumekukosea nini mimi?
Mwenzangu.
Vitambi vinahusiana vipi na kutokuwa vizuri kwenye kitanda?
Kuna baadhi kweli ambao wenye vitambi, kwa asilimia kubwa wenye vitambi wengi, shughuli yao inakuwa fupi kutokana na uzito wa tumbo linawafanya wani shughuli zao ziwe fupi, halafu hata hivyo mzigo unanywea kwa sababu mafuta yote yanakuwa yamekwenda kwenye kitambi. Kwa hiyo kule kwenye mzigo yanakuwa hayapo.
Okay.
Na wao wakubali wakatae. Kama wapo ambao wenye vitambi wanakwenda gym, wanafanya mazoezi, au sisemei, lakini wale wenye vitambi lala wale, kila akirudi mama fulani anashika tumbo lake na kitambi kile kigumu kigumu kama tofali. Wale kazi wanayo, shughuli wanayo.
Okay. Okay.
Lakini kuna wale ambao minyama uzembe, tumbo linacheza cheza linaenda mashariki wa magharibi, ndio inakuwa hivyo, shughuli inakuwa nzito sana kwao. Yaani shughuli yao mpaka upepee.
Okay.
Mpaka upepee mzigo.
Okay.
Unaweza kuchukua masaa wewe kwa kazi hiyo tu.
Kwa hiyo kwanza, vitambi sio afya nzuri kwa wanaume. Vitambi havipendezi. Kuna mababa wale wanene wanene, yani warefu warefu, vitambi vinawapendeza kutokana na height yao. Lakini hawa wafupi, mtu apata hivi kama kichupa cha potelo alafu useme hapa hapana. Hapana kwa kweli.
Okay.
Hapo waniseme tu. Lakini nimesema ukweli, ndio pale ukweli mtamu, sio mchungu, mtamu ukweli.
Ndio. Okay, unakuingia vizuri. Okay. Basi sawa, tumepiga stori nyingi sana na Mama Love, tumejifunza mengi sana, lakini pia naamini bado kuna watu ambao wanakutazama sasa hivi wanataka kumuona Mama Love Kungwi kwa sababu kuna huduma huo unazitoa. Sasa hivi wanaruhusiwa kuja nyumbani au unakutana nao vipi?
Mimi kusema kweli watu wananiwekea booking, haji tu mtu akapiga simu, Mama Love nakuja nyumbani kwako. Hapana.
Okay.
Nawekewa booking sana. Mimi nafundisha maharusi, hata ambao wako kwenye ndoa, alafu wako kwenye ndoa nafundisha sasa hivi. Nimetokea kupendwa na watu wazima wenzangu, wanakuja kujifundisha watu wazima wenzangu. Narudia tena, mimi si mtu mzima, lakini nina watu wazima wenzangu ambao wanapenda mafundisho yangu ya kuwaweka waume zao vizuri, kwa sababu sisi tukishafika age fulani hatuna tena mambo mengi.
Ndio.
Tuna kazi ya kutizama nyumba zetu, watoto washasoma, wanafanya kazi, tuna wajukuu, kwa hiyo tunamtizama baba na nyumba. Kwa hiyo wanataka vitu vipya vya kumpenda mume, na wanafurahi kusema kweli.
Okay.
Sasa hivi nina kazi ya kufundisha watu wazima wenzangu, kwa sababu kuna wengine ambao huko nyuma hawakufundwa, lakini pia wamekuja kwenye age kubwa, wamekuta wanatamani kuwa mrembo kama mimi, wanatamani kuvaa kama mimi ninavyovaa. Wao pengine wana pesa lakini hawajui wajiweke vizuri vipi. Kwa hiyo niko na watrain watu wazima wenzangu mara nyingi sana sasa hivi.
Okay.
Na mabiharusi.
Okay.
Hivi safari naenda Morogoro siku si nyingi kwa biharusi.
Okay.
Kwa hiyo nawekewa booking. Mimi napatikana kwenye Instagram mama_love_kungwi. Mimi mama wa mapenzi kama ya. Haya ndio mambo yangu.
Okay.
Lakini pia kwenye WhatsApp napatikana kwenye namba yangu ya 0713 99 99 93. Mwenyewe wanasema namba ya Mama Love Kungwi, le superwoman mwenyewe kabisa, oji wa viwango.
Okay. La kumalizia kwa maslahi ya huyu ambaye yupo kwenye ndoa, ni nini afanye ili amtulize mwanaume wake?
Ukiwa kwenye ndoa, kwanza ujue mume wako kitu gani anapenda, kitu gani hapendi. Kuna wanaume ambao hawataki wake zao wawe na marafiki wengi. Akikwambia hiyo usifanye, kwa sababu hata marafiki wanavunja ndoa za watu. Ukipata rafiki mzuri atakufundisha vizuri, lakini rafiki mbaya anaweza akakuvunjia ndoa, anaweza akakutoa pazuri akakuweka pabaya. Kwa hiyo kwanza wasikilize waume zao wanapenda nini, wanataka nini. Lakini pia kuna Valentine inakuja, nadhani umesahau hiyo. Mama Love Kungwi na special order kwa ku deliver surprise ya Valentine. Kwa hiyo wanaweza kunitafuta kwa kazi hiyo.
Okay. Jamani, basi mmesikia vizuri. Valentine's Day hapo inakuja. Mama Love Kungwi yuko hapa. Kama unataka kumfanyia surprise mpenzi wako, awe mwanaume mwanamke, ukimpigia tu Mama Love Kungwi hapa anakufanyia bonge moja la surprise. Mume wako ama mke wako akiiona lazima adate. Kazi ni kwako, namba hiyo hapa ameshaitaja, au unampigia tu simu unamwambia kila kitu ambacho unakitaka. Lakini pia kama ndoa yako iko vizuri, kumpigia simu ukimwambia tu kila kitu kinakuwa sawa. Hii ni PMTV, mimi ni kushukuru wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapo chini kama bado haujasubscribe, ili wa kwanza kupata stori zote ambazo tunakusogezea karibu. Mpaka baadaye, bye bye. Mama umetisha sana sasa.